Umezunguka kutafuta kazi nzuri, umezunguka kutafuta pesa, lakini maisha imekuwa ngumu. Jehova anaenda kukushika mkono, ataenda kukuwezesha, ataenda kukusaidia na atakupea kufaulu katika maisha yako. Hutakaa kwenye matatizo, hutakaa kwenye shida, hutakaa kwenye kuhangaika. Mungu ameona kilio chako. Kama moyo wako unaomba serious, kama moyo wako unalia kwa Mungu ukimaanisha, Jehova anasema nitaenda kukutoa kwenye hiyo jangwa. Hiyo jangwa umekaa peke yako, hiyo jangwa umeteseka peke yako, hiyo jangwa umesumbuka miaka nyingi, hiyo jangwa umechekelewa na kuonewa, hiyo jangwa umetengwa na marafiki, hiyo jangwa wamekukatana wakakudharau, hiyo jangwa watu wenu wamekuona ufai, hiyo jangwa watu wenu wamekuona wewe ni ovyo. Jehova atakushika mkono, na wale walioingilia maisha yako hawataambiwa na mtu waachilie, wataenda kuachilia wenyewe, wataenda kuyaachilia wenyewe, kwa sababu Bwana atakushika mkono akuchomoe kwenye ile jangwa, ile jangwa ya mateso, ile jangwa ya kilio, ile jangwa ya mahangaiko. Bwana anaenda kukutoa. Halo, jangwa hiyo lazima utoke. Nasema lazima utoke kwenye hiyo jangwa. Hiyo jangwa ile haijalishi nani alisababisha uingie ndani. Haijalishi nani alisababisha uingie kwenye mateso. Haijalishi ni nani alisababisha, hata kama wewe ndio ulisababisha, Bwana ataenda kuachilia rehema zake. Bwana ataenda kuachilia huruma zake. Hata kama wewe ndio ulisababisha ndoa yako ikaharibika, hata kama wewe ndio ulisababisha kazi ikaisha, hata kama wewe ndio ulisababisha ukaishi kwenye mateso, ninaona Bwana akiachilia rehema, rehema na neema zake zitashuka juu yako, na hayo mateso yataenda kuondoka. Hayo mateso yataenda kuondoka.
Amen.
Halo, Bwana anasema anaenda kukutoa mikononi mwao.
Hello.
Malizia mstari. Mikononi mwao hao waliowinda roho yako. Yaani wewe tu unaishi lakini upo. Wanaume wanakutamani, hawakutamani wakuoe, wanakutamani wakulale, wanakutamani wakutumie. Hata wanaweza kutumia wakupee shilingi 50. Wakwambie mimi sina pesa. Halo, anakuacha tu hivyo.
Hello.
Maisha yako imekuwa magumu, lakini Bwana atayafanya yawe mololo.
Amen. Nami nitatoa katika mikono yenu
Nami nitatoa katika mikono yenu kwa nguvu.
kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile, nami nitaziachilia roho zile
Awe, soma mstari vizuri wewe. Nami nitaziachilia roho zile
mnazoziwinda.
mnazoziwinda. Bwana anasema ataenda kukutoa kwenye wawindaji, wale waliwinda maisha yako, wale waliwinda mafanikio yako, wale waliwinda watoto wako. Yaani watoto wako hawakujali, watoto wamebadilika, watoto wanaacha shule, watoto wamekuwa vichwa ngumu, watoto hawapati kazi. Yaani maisha imebadilika kwenu, watu wenu wote ni mateso. Bwana ataenda kutoa zile roho kwa wale watu waliowatesa, kwa wale watu waliowafunga, wale waliofunga baraka zenu, wale waliofunga kazi zenu, wale waliofunga ushindi wenu, wale waliofunga mafanikio yenu, wale waliofunga nyota yako, waliofunga mapenzi katika ndoa yako, waliofunga upendo katika ndoa, waliofunga kupendwa, waliofunga kujaliwa na mwenzio. Hiyo roho lazima iondoke. Walifunga usipendwe. Yaani unashikana na mtu mwezi mmoja anakuwa sumu kwako. Nasema Bwana ata withdraw wote wale ambao ni sumu kwako. Mungu ata withdraw wote wale ambao ni watesi wako. Atakuletea mmoja ambaye atakuwa baraka kwako, atakuwa msaada kwako, atayainua maisha yako, atakufanya uende mbele. Umekaa miaka ya mateso, umekaa miaka ya kulia, umekaa miaka ya kuhangaika, umejaa maswali chungu nzima. Umeenda kwa manabii pale na pale ukaombewa, wanakuambia kile wanakuambia ni kweli, lakini hawakutoi kwenye shida. Umetembea kwa watu wa Muombee, wanakuambia maneno ya ukweli, lakini hawakusaidii na chochote. Umehangaika moyo wako, umehangaika moyo wa mama, moyo wa mzee umehangaika, lakini Bwana anasema masaa imefika utoke kwenye ile jangwa. Hiyo ni jangwa umeingia, lakini hautakaa kwenye jangwa tena, utateseka kwenye jangwa tena, utahangaika kwenye jangwa tena, utaonewa kwenye jangwa tena. Hiyo jangwa ya mwili kuuma, hiyo jangwa ya magonjwa utapitia tena kwenye jangwa. Mungu anasema utatoka tu kwenye jangwa. Ninaona masaa yako imefika ya kuchomoka kwenye jangwa. Utatoka kwenye jangwa ukakae kama zamani. Utatoka kwenye jangwa ukakae kama mtu aliyemuona Mungu.
Amen.
Alo, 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 alo.
Hello. Hello.
Utakaa kwenye jangwa, utakaa kwenye jangwa, utakaa kwenye jangwa. Alo, ambia mtu kai pale tena. Kama huyo mwanaume akupendi akuache kwa jina la Yesu. Huwezi kukaa na jabasi ya kiroho. Jabasi inakufanya moyo wako unatona matone ya damu, inakulipua saa zile inataka, inakupiga pwa saa zile inataka.
Amen.
Hiyo alishababu wa kiroho, kama hayuko kwako anaenda. Ninamuondoa kwa jina la Yesu. Mungu akuletee mtu afanye uenjoy maisha, hata kama miaka imesonga. Mungu akuletee mtu akufanye ukae na amani na furaha. Hiyo roho yako haitachanjwa tena, roho yako haitaumizwa tena. Halo.
Amen.
Kuna wadada wameumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wadada wamejeruhiwa, mioyo inatoka damu. Uko na mzee kwa nyumba, lakini ni alishababu, anakubomoa saa zile, anataka moyo wako. Sio usiku, sio saa ya kukula, sio saa ya kuoga. Umeniwekea maji baridi, si maji moto. Akikula chakula ni baridi, umeweka chumvi nyingi. Yaani kila mahali tu anakubomoa tu, anakubomoa. Haki angai. Mungu akuondolee mtu yeyote anayejaribu kubomoa roho yako. Hatutaishi duniani tukibomolewa, tutaishi duniani vizuri kwa jina la Yesu. Mungu aponye moyo wako, Mungu aponye moyo wako. Usilie tena, usihangaike tena, usiumie tena. Mungu akupe furaha ya moyo, Mungu akupe matumaini ya moyo, Mungu akupe amani yako. Halo.
Hello.
Kuna wanaume wamebomolewa mioyo. Mzee anacheka akitoka nje, akiwa kwa wanaume wengine ndio anacheka. Ikifika saa 10 ngai wa tena siongete fanya. Anashindwa nitarudi wapi? Ndio anaona anakuja saa 4 ya usiku. Hakuna mahali alikuwa anakaa tu mahali peke yake, anapigwa na upepo. Akisema Mungu sinisaidie, Mungu nisaidie nipate wamelala. Mungu nisaidie nipate wamelala. Mungu nisaidie nipate wamelala. Maana mama ni alishababu. Umepasua kamoyo ya mwanaume, umepasua kamoyo mpaka hata anakaribu kufa. Yaani umekuwa alishababu. Si ukufe tu aoe mwingine, si ukufe tu aolewe na mwingine. Hello. Unajua hakuna mtu anaruhusu kuachanisha, lakini mwingine nitaomba muachane. Hello.
Hello.
Yaani anakupasua roho. Unapasuliwa, unalala ikitoa damu wapi? Ukisikia mwanaume usiku anafanya huyo jamaa na kidonda huyo. Ile roho iliyouawa itaenda kufufuka. Nasema ile roho iliyouawa ndani yako, upatange wanaume wale ambao hawakufai, upatange wanawake wale hawakufai, upatange kazi ile si yako, uanzishe biashara ile itakuchoma, uanzishe maisha yale yana shida. Hiyo roho lazima itafufuka, na hiyo roho ya mateso iondoke. Hautauawa tena. Waliokuua watakuachia, waliokuua lazima watafufuka. Nasema roho yako iliyouawa inaenda kufufuka tena.
Yes.
Yaani ile roho ya kupata mwanaume bora iliuawa, roho ya kupata mwanamume bora, roho ya kupata mwanamke Bora, roho ya kupata kazi nzuri, roho ya kufanikiwa na bahati iliuawa ndani yako. Unapatanga vitu zile tu ovyo, unaanzanga biashara tu ile itakuchoma na umechukua pesa ya kikundi. Kile unafanyanga ni kile tu kitafanya uwe na stress. Kile unaanzisha tu lazima kikuletee stress. Unayepatana na yeye lazima akuletee stress. Kwa ploti mnaoishi na wao lazima wakukwase, hata kama ni ploti mpya. Ile roho iliyouawa ndani yako inaenda kufufuka tena. Haijalishi umeishi miaka ngapi jangwani, haijalishi umekaa siku ngapi jangwani, Jehova anasema unaenda kutoka tu. Nasema unaenda kutoka tu, unaenda kuchomoka. Hata kama Farao ametumia uganga gani, hata kama Farao ametumia uchawi gani, unaenda kuchomoka.
Whoa, whoa.
Yaani huyo mwanaume anaenda anashikana na mwanamke na anakulipua, anakuacha. Mwaka moja unakauka peke yako. Alafu akikutaka tu anafanya uganga wake paka kalaka. Akikwambia babe come, unashikwa na wazimu unakimbia kwake. Nasema hiyo uchawi haitakuwa na nguvu kwako, maana upako wa Jehova akiangaika. Nasema upako wake Jehova unaenda kukuja juu yako na hautafungwa tena, hautafungwa tena.
Hey.
Wewe hujui wokovu wengine ni wachawi. Eh? Usisituliwe na mtu anasema Bwana asifiwe. Unasikia? Hata pasta akikwambia Bwana asifiwe asikusitue. We, mbona huelewi? Halo?
Hello.
Usisituliwe na mtu kukwambia Bwana asifiwe. Situliwa na maisha yako.
Amen.
Halo?
Hello.
Situliwa na maisha yako. Vile utasurvive. Usisituliwe na mtu anakuambia Bwana asifiwe, ana ushuhuda mrefu. Ni mikola nyingi huku leo. Wanaume mikola, wanawake mikola na wapo kanisani. Mtu anashikana na mtu anamfanyia mahesabu bila atamlipua. Hata una huruma na mtoto wa mama wewe. Una huruma na mtoto wa mama, unamuua, unamchana chana moyo wake, unafanya anatoa damu tu, una huruma. Mungu akuhurumie na akusaidie kuanzia leo. Halo.
Hello. Yes.
Wewe hujui kufanya mwanaume alie ama mwanamke alie, hiyo ni laana. Halo.
Hello.
Ukifanya mwanamke alie kwa ule ukweli, wacha kuna wanawake wanazalia tu ni mikola tu. Mwanamke akilia kwa ule ukweli, hajakufanyia kitu ili umfanyie madharau kabisa, hata Mungu anajua na hakuna kitu kibaya amekufanyia. Akilia tu ni laana kwako. Bwana asifiwe. Mwanaume ukimfanyia kitu aliye ashindwe na chakula, hiyo ni laana kwako, hata ukienda kupatana na mtu ako na pesa gani. Halo.
Amen.
Sasa roho ilipoimbwa, wewe umebaki huyu mtu na shida. Umebaki huyu mwanamke ana matako sawa lakini hapendwi. Ana sura ya kutisha lakini hakuna, ni ovyo. Mwanaume ako handsome na ana pesa lakini ovyo, ni za kukulwa. Bwana asifiwe. Halo. Ile roho lazima itafufuka. Sema,
Na leso zenu
na lezo zenu Mungu atasilarua.
nitazirarua.
Mungu analarua ile madhabahu waliokuwa wakitaja jina lako pale juu. Wale ambao walikuwa na kuombea maombi mabaya, walikuwa wakikufunga na kukulaani, wakiwa wamekanyanga madhabahu za kichawi, wakiwa wamekanyanga madhabahu hata kama ni kanisani, wakafunga wakaharibu maisha yako, wakasema ukienda kanisa ingine wache hiyo, usiende kuona mazuri na usifanikiwe. Hao ni wachawi hao. Unajua kuna mapasta wachawi? Eh? Kuna mapasta wachawi. Kwani kuna mtu uliokoa wewe? Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna.